Hii hapa ni dakika 90 ya Fani Media. Huu ni wajibu wetu kukupasha habari moto moto za michezo na burudani. Leo hii kwenye mjadala wa Kombe la Mapinduzi tunaiangazia fainali ambayo itawakutanisha klabu ya Yanga pamoja na Azam FC, mchezo wa Kombe la Mapinduzi ambao utapigwa pale Gombani kisiwani Pemba. Nipo naye Master Coz tukijaribu kujadiliana juu ya mtanange huu. Master Coz, mambo vipi?
Mambo fresh.
Yanga na Azam FC fainali Mapinduzi Cup pale Gombani. Ni mchezo wa aina gani huu?
Ni mchezo mgumu, ni mchezo mgumu ambao umekutanisha timu ambazo zipo katika ubora mkubwa kwa sasa. Ukijaribu kuzungumzia timu ambazo zikutana zinakuwa na upinzani mkubwa ni Young Africans dhidi ya Azam, lakini vile vile quality ya wachezaji wao ambao wako nao kwa sasa, makocha wao. Kwa hiyo binafsi ni fainali ambayo imejitengeneza, itakuwa ni fainali ngumu kabisa ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kitaratibu taratibu, mtu ambaye atakuwa anafuatilia mpira kirasmi, sio labda kufuatilia kidogo kidogo, hauwezi kwenda kuamua kumpa mtu kombe kwamba labda Young Africans anaenda kushinda ile kombe au Azam anaenda kushinda. Ni fainali ambayo itahitaji dakika 90 ndani ya uwanja zichezwe, uone nani anaweza kuibuka na ushindi.
Kabisa, tukiangalia kikosi kimoja baada ya chengine, tuanze na klabu ya Yanga, na bila shaka umeangalia vya kutosha michezo iliyopita. Unadhani Yanga wanaingia na mpango gani kwenye mechi hii?
Mpango kazi wa Young Africans ni kuprocess mpira kama nilivyosema siku zote. Young Africans ni klabu ambayo baada ya kutoka katika kucheza mpira ule wa speed kupitia mawingi, sasa hivi wamekuja katika falsafa ya kumiliki mpira. Wakifika eneo la kati ndio wanatumia sana overlap kupitia pembe, na wakati wana overlap kupitia pembe, kuna baadhi ya wakati kwa wana mawingi wa kisasa huwa wanaingia katika kuangalia penalty box kupiga V ama kuangalia kama ana nafasi kuweza kushoot. Sasa mpango kazi wa Young Africans ambapo utakuja ni namna ya kuweza kwenda kumiliki mpira kwa asilimia kubwa ili asimpe mpinzani wake mwanya kumiliki mpira na kumzuru. Kwa hiyo mwalimu wa Young Africans muda mwingi atahitaji watu ambao wanaweza kwa muda mwingi kuwa wanakimbia na uwanja, kwa maana muda mwingi watakuwa wanatoa energy ili kuifanya Young Africans kuprocess mpira kwa sana na kutafuta matokeo.
Wachezaji wapya gani ambao unaona wakionekana kwenye mechi hiyo mbadala wa wachezaji tuliowazoea?
Labda ungesema kwamba Mohamed Damaro alikuwa na nafasi kubwa katika eneo la kati la kiungo namba 6, lakini baada ya kuonyeshwa kadi nyekundu, kwa hiyo hatakuwepo katika hiyo final. Tchakei hajaonekana kuwa na mchango mkubwa katika mechi ambazo amepewa msaada, lakini nabini labda Emmanuel Mwanengo ni mtu ambaye anaonekana kwamba movement zake inawezekana mwalimu akaona, na hata jana alimpumzisha kidogo, akimpa nafasi, akaweka nafasi, hakuweka striker kipindi cha kwanza. Kwa hiyo inawezekana Mwanengo, inawezekana akawepo uwanjani, lakini vile vile labda kitokea Depo ambaye yupo Zanzibar kwa sasa, striker mpya, inawezekana mwalimu akiona inafaa akampa nafasi au akimpa aiangalie klabu ni kwa namna gani inacheza. Binafsi kwangu mimi naona kwamba wachezaji wapya hawatakuwa na muda mwingi wa kuwepo uwanjani, isipokuwa wachezaji ambao kwa hawapo kwenye timu, kwa maana kwa kwenye national team, inawezekana wakarudi na wakakava katika nafasi zao.
Kama nani ambaye unaona ni muhimu kwa sasa kuingia kwenye kikosi hiki, na hasa tukizungumzia fainali ya Kombe la Mapinduzi?
Mtu kama Prince Dube jana alikuwa nafasi akaanza kwa striker Young Africans, lakini ukiacha na huyo unahitaji mtu kama Dickson Job, Ibrahim Bacca na watu ambao binafsi wametengeneza ukuta bora sana, lakini Mohamed Hussein Tshabalala ni mtu ambaye anakupa asilimia kubwa katika kuziwia na kushambulia, akiwa ana overlap kuelekea mbele. Ni moja ya beki ambaye ana jicho nzuri la kupiga cross katika kusaidia timu kutengeneza nafasi. Kwa hiyo unaweza kusema huyu anahitajika kupewa nafasi, lakini ukiacha hivyo Bacca anakupa hiyo option. Muda mwingi ni mzuri wa kuzuia, lakini anapokuja mipira ya kutenga katika kuruka vichwa anakupa hiyo option na kuongezeka katika eneo na inawezekana akashinda. Kwa hiyo watu kama hawa Bacca, Jobu, inawezekana hata Dube wakapewa nafasi katika kusaidia timu yao.
Klabu ya Azam FC imetoka kwenye nusu fainali ikimchapa mnyama bao 1-0 katika uwanja wa Amani Complex hapa Zanzibar. Lakini kwa sasa ni fainali hii na sio Simba tena, ni Yanga. Unadhani kuna chochote ambacho kinaweza kubadilika kwa mwalimu wa klabu ya Azam FC kuelekea kwenye mechi hii?
Iko wazi, unapocheza na Simba huwezi kusema unacheza na Young Africans. Kwa sasa kiwango cha Simba kidogo kituseme kwamba kimedumaa kabisa. Kila unapocheza na Young Africans ni klabu ambayo yenye kiwango bora sana katika soka la Tanzania bara. Vile vile wewe utajiandaa katika mazingira ambayo unakutana na timu ambayo ina upinzani mkubwa. Kwa hiyo binafsi unaweza kusema kwamba mwalimu Ibenge alivyoingia dhidi ya Simba sivyo atakavyoingia dhidi ya Young Africans. Lazima atakuja na mkakati ambao utaenda kuipa matokeo ama atakuja na mkakati chanya ili kuelekea katika mechi ya final dhidi ya Young Africans.
Kitu gani kinaweza kubadilika kuelekea mechi hiyo?
Kwanza mkakati, lakini vile vile kikosi cha Azam sitarajii kuona kwamba alivyocheza na Simba ndivyo atavyokuja kucheza na Young Africans. Kwa hiyo kuna watu ambao watapata nafasi kuingia, lakini vile vile kuna watu ambao hata kukaa bench, hawatokaa bench, watawapa nafasi watu ambao wanawezekana kwenda kuhimili mikikiki ya Young Africans.
Katika wachezaji ambao walikuwepo kwenye majukumu ya Taifa Stars, nazungumzia wachezaji wa klabu ya Azam FC, ni nani hasa ambao unatamani kuweza kuwaona kwenye mechi hii?
Natamani sana kumuona kwamba Faisal Salum katika eneo la kati la kiungo wa juu, nahitaji kumuona Faisal Salum, lakini eneo la namba 2 unahitaji kumuona kama Lusajo Mwaikenda. Kwa hiyo binafsi hao wachezaji wawili wakipata nafasi kwangu mimi itakuwa bora ili kwenda kuongeleza kukifanya kikosi cha Azam waseme kuwa na uwezo mkubwa wa kuhimili huo mchezo dhidi ya Yanga Africans.
Mashindano haya ya Kombe la Mapinduzi ambayo yamerindima kwa miaka mingi sana, na umejaribu kuangalia takriban mechi kadhaa zilizopita hapo nyuma. Tuzungumzie kwa ujumla mashindano yenyewe. Kuna kipi cha ziada ambacho hujakiona kwenye miaka ya nyuma iliyopita?
Kwa mashindano ya mwaka huu kitu ambacho sijakiona ni spidi ya kwenda mashindano. Kwa hatua ya kwanza yamekutana na kombe la AFCON. Kwa hiyo kwenye zile hatua za kwanza kama vile alipoteza mvuto, lakini kuelekea hatua ya nusu finali kuelekea mbele yameanza kurejesha mvuto kwa asilimia kubwa. Lakini pia mechi ya Azam na Simba ni mechi ambayo ilijaza sana, yani ilijaza watu. Kwa hiyo binafsi ikanipa picha kwamba tayari miongoni mwa klabu kwamba zinafuatiliwa sana ni Azam FC, hasa katika Mapinduzi Cup. Kwa hiyo binafsi, na huyu ndio tuseme ndio amechukua kombe mara nyingi zaidi. Kwa hiyo inawezekana unakutana mtu ambaye ndio mwenye kuchukua kombe mara nyingi zaidi, inakupa nafasi ya kuona kwamba hii klabu imeshapiga hatua kule ambako ilikuwepo na sasa imepofika.
Master Coz, hapo umegusia kwamba mchezo wa Azam pamoja na Simba umeingiza watu wengi sana, na hiyo ilikuwa ni uwanja wa Amani.
Yeah.
Sasa fainali inapelekwa kule Pemba, unataraji kwamba nyomi kama ile tunaweza kuiona kule Gombani?
Kwa asilimia kubwa uwanja unaenda kujaa. Binafsi kuna watu ambao watatoka Tanzania bara, kuna watu ambao watatoka Unguja kuelekea Pemba. Binafsi inaonekana kwamba mchezo umepelekwa sehemu sahihi. Watu ambao wanahitaji kuziona hizi klabu wapo Pemba na watu ambao wanaweza kwenda kujaza uwanja Pemba wapo. Binafsi naona kwamba nyomi iliyoingia uwanja wa Amani na nyomi ambayo itaenda siku finali, inawezekana finali ikafunika zaidi kuliko mechi ya nusu finali.
Naam, Master Coz, ni kurejeshe nyuma kidogo hapo ambapo umezungumzia kuwa tunaweza kuona baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanatumikia majukumu ya timu ya taifa kuziona sura zao katika mechi hii ya fainali. Huoni kwamba labda ni muda sahihi kwa sasa kwa wachezaji hawa kupumzika na kusubiri kuingia kwenye michuano ile ya ligi kuu badala ya kuwaona kwenye mechi hii?
Kwa namna wachezaji ambao wanatakiwa, hakuna sababu kuonekana wasionekane uwanjani. Hakuna sababu kusema mchezaji anapewa labda wiki mbili akapumzika. Hapana, ni mchezaji ambaye anapata siku mbili za kupumzika, siku ya tatu anacheza mechi. Na maana ukasema baada ya masaa 48 unaruhusiwa timu kwenda kucheza mchezo mwingine. Kwa hiyo binafsi toka watolewe katika AFCON, wamepumzika kule Morocco, lakini vile vile wamekuwa Tanzania wamepumzika. Mechi inachezwa Jumatatu tena usiku, bado wana nafasi kubwa ya kupumzika na wana nafasi ya kwenda kwenye vikosi vyao na kuongeza nguvu ili kuzipa timu zao umakini zaidi.
Tukitoka kwenye Kombe la Mapinduzi, tuiangalie klabu ya Azam FC ambayo kama ulivyosema inaelekea kupata umaarufu zaidi hasa Zanzibar, lakini pia kupitia kocha Ibenge, kama kuna mabadiliko fulani hivi ya kiuchezaji na kimalengo pia, unaiona Azam FC ya kuja kuchukua ubingwa katika ligi ya Tanzania?
Yes. Iko wazi kwa binafsi kama Ibenge atapewa muda, kwa sababu muda mwingi unapotea unapoandaa project, ikiwa ni ile ya kuanzia chini senior ama ni ile ya wakubwa kuelekea juu, mpe mwalimu nafasi, mpe na mwalimu misimu isiyopungua miwili mpaka mitatu. Azam wamempa Ibenge msimu mmoja, tumeona amewapa ahadi kwamba timu itaingia makundi, imeingia makundi. Timu imebadilika, iko final katika Kombe la Mapinduzi. Timu imebadilika Tanzania bara, ni timu ambayo ipo juu kama kawaida yake. Kwa hiyo kama atampa muda mwaka huu, mwaka ujao, na akimpa nafasi ya sajili wachezaji ambao wanahitaji yeye, binafsi mwalimu Ibenge anaweza kuifikisha katika sehemu hali na akachukua mfano mmoja. Azam Ibenge sio muumini wa wachezaji ambao wanachezea sana mpira. Ibenge ni muumini wa wachezaji ambao wanacheza sana katika nafasi. Katambala bora ambaye wako naye sasa hivi ni mtu ambaye sio mzuri sana katika kuchezea mpira, lakini ni bora sana katika kuji option katika nafasi na kufunga. Kwa hiyo binafsi kama watampa muda alafu ampe usajili kwa vile inavyotakiwa, naiona Azam baada ya misimu miwili mitatu inaweza kurejesha kombe la ligi kuu Tanzania bara.
Hiyo ni Azam FC, haihusiani kabisa na Kombe la Mapinduzi, tumechomekea tu hapo. Lakini sasa turudi kwenye kile ambacho tunakijadili hapo, ni Yanga na Azam Mapinduzi Cup. Unakuja na utabiri gani kuelekea kwenye mechi hii?
Mimi niseme tu utabiri wangu muda mwingi huwa ni kuipa timu matokeo kwa timu fulani inaenda kushinda, lakini kwenye mechi ya final nakubali kuiweka shilingi kati na kati, kuisimamisha kwa maana 50% kwa 50. Timu yote ambayo itakuwa bora na itapanga mikakati katika usahihi katika hiyo mechi ya final inawezekana ikapata matokeo, hasa kutokana na vikosi vyote viwili ni vikosi ambavyo vimesheheni wachezaji ambao wako bora, lakini walimu wenye mbinu zaidi. Mwalimu Yanga Africans sijamwangalia kwenye mbinu zaidi, lakini mwalimu Azam Ameshadhihirisha kwamba yeye ni bora zaidi katika mbinu. Amekutana na Yanga Africans ambayo iko bora kwa process mpira kama sikoseni ya Gamondi na bado alipata matokeo. Kakutana na Yanga Africans kama sikosei ya Nabi na ilikuwa bora sana na bado aliendelea kupata matokeo. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye anaamini zaidi kwenye mbinu kuliko process mpira.
Kabisa ni kushukuru sana mtazamaji wangu wa Fani Media. Kumbuka nipo naye Master Coz, mchambuzi wa soka kutokea hapa visiwa vya Marashi ya Karafuu, Zanzibar. Mimi ni Master Shua na kunasi, endelea kufuatilia vipindi vyetu na usisahau kusubscribe.